Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni wakili msomi, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wakili kwema, wakili?
Kwema naambie mzee.
Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Kama kawaida. Mambo yanaenda.
Wakili, tuanze hapa. Hichi kinachoendelea ni sisi wenyewe tumeshindwa kujisimamia kwenye shughuli zetu, kuratibu mpira wetu.
Kipi hicho?
Kwa hichi kinachoendelea, wachunguzi ya hii wachunguzi kuja kwenye uchaguzi, pengine sisi wenyewe tumeshindwa kuratibu na kuendelea na shughuli zetu za kisoka, tunahitaji kusimamiwa sasa.
Yanaendelea mengi. Wachunguzi wa FIFA.
Wa FIFA huu.
Kila mtu ana namna yake ya kupima mambo yanavyokwenda. Sijui kama hao wameona nini. Maana ndio maana ulivyoniuliza kinachoendelea nikakwambia yanayoendelea ni mengi. Sasa inawezekana pia na hao wameona kwenye yanayoendelea. Sijui kama wameona nini, sijui kama wameona tumeshindwa kutusimamia, ila wale sidhani kama wanakuja kutusimamia. Wale hawaji kutusimamia.
Wale wanakuja kwa kodi ipi?
Kuja kufanya uchunguzi. Kwao ni tofauti sana na kusema mtu anakuja kukusimamia. Wale wanakuja kufanya uchunguzi kutokana na haya yanayoendelea haswa kwenye mpira wetu. Yeah.
Uchunguzi huo, uchunguzi wa mpira wetu kiujumla au kwenye mchezo mmoja, mchezo husika?
Inawezekana kiujumla au inawezekana mchezo mmoja, lakini ni issue ni kwenye mpira wetu. Inawezekana ikawa kiujumla. Kwa sababu ukisema mchezo mmoja kuna madudu mengi sana. Ukiondoa huu mchezo wa dabi, huwa sisi kama wadau tunayapigia kelele. Ukizungumzia tu tunasema kila siku duniani hakuna ligi mtu anamiliki timu afu akadhamini vilabu vingine 7, 8, 5, 3, 2, hakuna. Sijui unanielewa? Kunahitajika hapa kufanyika uchunguzi. Kuna maslahi gani? Nani yuko nje ya hili, yuko nyuma ya hili, kwamba kitu gani ambacho kinasababisha uhalali wa hili jambo ambalo kinyume linaonekana liko kinyume sana na taratibu za mpira wa miguu. Huwezi kuwa unamiliki timu sawa, alafu hapo hapo ukawa unazidhamini timu zingine.
Unamiliki timu huko unadhamini
Unadhamini timu zingine. Yaani wewe chapa yako moja inavaliwa na vilabu 8. Lakini kwenye hivyo vilabu 8 kimoja kinagombea ubingwa. Ndio unakimiliki, unafanya usajili wewe, unalipa mishahara wewe, alafu umeeneza kwenye engo zingine udhamini wako, kwenye vilabu vingine udhamini wako. Lazima waje wachunguze, inawezekana wanakuja pia kwa sababu ya hili. Huu ni uchafu mojawapo kwenye mpira wetu. Yeah.
kitu ambacho kinachozungumzwa hivi sasa. Chanzo cha haya yote, wakili msomi, ni hii mivutano ambayo ilikuwa inaendelea kwenye hususan kwenye michezo. Huu mchezo wa Simba na Yanga umepelekea mpaka CAF kuangalia rada zake sasa zipo hapa Tanzania. Tutegemee majibu tofauti wakiondoka na ripoti zao kutokana na hichi ambacho kinachoendelea, scenario ya haraka haraka. Watu wakawa wanaogopa mpaka sisi kufungiwa kama Kenya walivyofungiwa.
Ndio maana ametengenezwa magereza ujue na mahakama. Sijui unanielewa. Kenya sio wajinga wale. Yaani ukiona kwamba mtu anahukumiwa aende jela, ndio maana ikatengenezwa sehemu ikaitwa jela, akajifunza, si ndio? Na ukiona imetengenezwa mahakama, maana yake watuhumiwa wapelekwe wapi? Mahakamani, wakasomewe kesi zao. Ikionekana kwamba kweli wana makosa, inabidi wapelekwe gerezani, wapate kifungo, watumikie adhabu. Hata hao Kenya unaowataja, kuna sintofahamu zilitokea, mwisho wa siku wakalabani, wakaenda kutumikia nini? Adhabu yao mpaka kifungo kilipoisha, wakawa huru, na saizi maisha ya mpira. Kupewa adhabu pia kunaweza kukufundisha kitu. Unajua kuna vitu vinatia aibu. Siku kadhaa zilizopita hapa tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna watu wanaupambania mpira wa Tanzania. Sijui unanielewa. Kuupambania mpira wa Tanzania kabla hujaenda kwenye ngazi ukaenda FIFA, mahakama ya usuluhishi CAS, ukafika kule, manake unajiripoti mwenyewe kuna migogoro huku inaendelea.
Kumbe wale walikoenda ndo wameripoti
Yaani unaweza ukaliangalia jambo kwa udogo wake, lakini hebu likuze. Baada ya mpira tarehe imeahirishwa dabi, kuna watu walitoka hapa moja kwa moja wakadondoka kasi.
kasi.
Sawa eh? Kasi wakanoti.
Wakatoa hukumu zao, nendeni mkaendelee. Inarudi bodi na TFF wanapanga tarehe nyingine. Sawa? Tarehe bado siku moja ya mchezo au mbili nafikiri zibaki siku mbili.
Baki siku mbili
Sawa? Inaahirishwa, inapangwa tarehe nyingine. Kwa maana hata wale wenye mpira wao baadaye sintofahamu comment nini za watu kwenye kurasa za CAF, FIFA, sijui unaelewa, na viongozi wakubwa wa mpira. Watu wanaenda huko, wana comment, wale viongozi na zile taasisi kubwa zina noti vitu. Kuna nini huko? Lilitokea moja, likatokea pili, likasolve. Hili mbona la tatu? Sasa huu uchunguzi kama wanakuja kwa sababu hiyo pia nimekwambia kwenye engo mbili.
kwenye engo mbili.
Kuna uchafu mwingi ukiondoa nje ya dabi, lakini kama wanakuja kwa sababu ya taarifa za dabi, basi watakutana nayo mengi.
Yapo mengi yanawasubiria.
Watakutana nayo mengi ikiwemo huu udhamini wa timu 8. Hii hamna uhalali.
Hamna walale.
Hakuna uhalali huu.
Wakili, pengine tunazidi kulitia dosari soka letu.
Tunalitia dosari. Lipate dosari mara ngapi?
Tunazidi sasa kulitia dosari.
Kama kuna watu washasafiri mara mbili. Walisafiri tarehe 8 wakaambiwa mechi hamna. Wakasafiri tarehe 15 wakaambiwa mechi hamna. Wewe unataka dosari, yani dosari ya FIFA?
Mpaka FIFA. Ukiona FIFA anaingia kwenye swala, jua swala hilo limefika pabaya wakili.
Acha lifike pabaya ili tujifunze. Yaani narudia tena. Ukiona unapewa adhabu, kuwa makini na ile adhabu unayopewa. Kwani wachezaji wanapopewa kadi nyekundu wanakuwa wanazipenda zile? Viongozi wanavyofungiwa maisha na shirikisho. Hasio wapendi. Sasa na shirikisho nalo likipata adhabu yake nayo itakuwa halipendi, lakini hakuna namna, lakini ni moja ya kujifunza.
Nipokee.
Ipokee. Sio saizi nani Almas Kasongo wasimamishwa? Si adhabu hiyo? Yuko nje ya kazi. Sawa. Mguto kajiuzuru.
Kajiuzuru.
We na mimi mpaka leo tunajiuliza kwa nini Mguto, sababu ya kujiuzuru ni nini?
Mpaka leo hatujapata jibu.
Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Mpaka leo hatujui sababu amejiuzuru ni nini. Lakini kuna watu wanasema oh, amejiuzuru kwa sababu ya matakwa yetu. Angalia kwenye engo nyingi. Usiangalie kwenye engo moja.
Usijibane.
Usijibane. Inawezekana pia Mguto amejiuzuru kwa sababu mtendaji wake ametangaza tarehe mpya ya mechi,
Hajakubaliana na
hajakubaliana naye. Sijui unanielewa eh? Inawezekana kwenye engo hiyo Mguto akaona yani wewe ili hatujakubaliana bado hatujakaa kikao. Sababu ukisoma kuna barua moja Simba waliiposti, ukisoma ile ni barua ya nani kutoka wizara, si ndio?
wizara.
Kutoka wizara ya michezo walithibitisha kwamba mechi ipo, nendeni kafanyeni mazoezi, hatuna kipingamizi, uwanja uko tayari. Leo kuna mtu kakaa kaamka pia limetokea lingine.
Kachapa.
Sijui umenielewa. Sasa Mguto inawezekana, nimesema inawezekana. Kuna watu wanajigamba kwamba amefuata matakwa yetu. Hakuna takwa lilotimizwa la Yanga.
Hakuna takwa.
Lilotimizwa la Yanga hata hili
Tiaje hapo wakili, nidadavulie.
moja. Nimekwambia inawezekana Steven Mguto amejiuzuru kutokana na kuona kwamba misimamo haikusimamiwa, kanuni hazikusimamiwa, akajiuzuru.
Ndo akaamua kujiuzuru.
Sio kwa takwa, kwa sababu mpaka sasa hivi hajatoka na kusema kwamba kuna watu walisema kwamba mimi nijiuzuru.
Kujiuzuru.
Sawa. Lakini Almas Kasongo amesimamishwa, hilo takwa limetimia.
Yes, alijatimia.
Wilfred Kidao si yupo, hilo takwa limetimia.
Yupo.
Bodi iliyobadilisha tarehe ya mchezo ni ipi?
Ndio hii.
Si ya Mguto? Wewe una uhalali gani wa kwenda kucheza hiyo mechi?
Kama bodi iliyo
Kama bodi iliyobadilisha huo mchezo ikajiuzuru, si ndio iliyokupangia wewe? Kataa sasa.
siende kucheza.
Usiende kucheza.
Ila wakili yeye alisema atacheza ikiwepo mchezo utasogezwa mbele. Na tumeona umesogezwa mbele.
Hiyo kauli ya ngapi hiyo?
Ilikuwa kauli ya dakika za jioni hivi.
Dakika za jioni. Kwa hiyo kuna kauli zimepita nyingi tu kwamba hatuchezi ng'oo, hizi mechi zetu zimebaki, hatuchezi tena, mechi zetu zimebaki mbili tu.
Ndio.
Si ndio walivyokuwa wanasema?
Ya kwa anasema hivyo.
Akatokea kiongozi wao akasema nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba dabi ipo. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Ametoka hadharani akasema nimeamini sasa dabi ipo.
Hapana.
Anatakiwa atoke aje atuaminishe, afute kauli yake.
Ili aisuze kauli yake.
Sijui umenielewa? Lakini hajatoka, nao wamesema tumecheza. Narudia tena, hakuna takwa lilotekelezwa la Yanga.
La Yanga.
Umeelewa? Rais wa TFF ni huyo huyo na anaenda kugombea tena.
Yupo
Sijui unanielewa? Bodi ya ligi haijajiuzuru. Kamati ya saa 72 haijajiuzuru. Kidau Wilfred yupo madarakani. Almas Kasongo amesimamishwa. Maana ya kusimamishwa muda na wakati wote unafanyaje?
atarejeshwa kazini.
Sijui unanielewa eh?
Kuelewa.
Kwa hiyo hakuna takwa ambalo limetekelezwa.
Wakili, tutaweza kusema siasa inatafuna soka letu kwako wewe?
Haya tutakuwa tunayarudia. Haya ni maneno ambayo yapo yanaishi Tanzania, tutakuwa tunayarudia tu.
Ila siasa inatafuna soka letu.
Hayo tutakuwa tunayarudia kwa sababu tulishasema kuna wachezaji wamekuja na wamepewa uraia ndani ya siku 3, siku 5, mwezi, wiki. Sijui umenielewa? Mimi nakwambia juzi mimi nimeshinda NIDA.
Juzi jana
Juzi jana nimeshinda NIDA wilaya ya Ubungo, nimempeleka mke wangu. Sawa eh? Vipengele ambavyo anatafuta hiyo NIDA. Nimetoka serikali ya mtaa nikafuata muda, nimeenda wilaya. Sawa. Wilaya nimefika pale na vielelezo, lakini wakaniambia bado anahitajika apate vitambulisho vya wazazi wake vipigwe picha. Huyo ni mzaliwa wa Tanzania, amesoma Tanzania, wazazi wake wapo Tanzania, sijui umenielewa.
kila kitu kiko hapa.
Kila kitu kiko hapa. Na mimi NIDA ninayo na yule ndo mke wangu nipo naye. Sijui umenielewa. Na NIDA yangu inasoma kila kitu, na miaka mingapi na nini na kila kitu. Na yule ndo mke wangu na mzaliwa na mtu wa mkoa wa Tanzania.
Hapa
Lakini ameambiwa asubiri baada ya siku kadhaa, wiki kadhaa apate hiyo NIDA namba.
NIDA
Umenielewa? Inakuwaje hawa wageni siku mbili tu kila kitu tayari?
wakuja
Umewachunguza lini? Kwa hiyo ukiniuliza mpira wetu unatafunwa na siasa, sawa? Mimi nakwambia tu hilo alihitaji mazonge na maneno mengi. Hilo lipo na linaendelea na litaendelea. Sijui unanielewa? Na litaendelea. Wewe jiulize mpaka saa hizi Simba tunakwama wapi kwenye mchakato wa mabadiliko?
ndio na miji mwenyewe najiuliza.
Tunakwama wapi? Ila ukirudi kwenye upande wetu sisi huku mashabiki tunahitaji tu Mo aweke hela, hela ifanye kazi. Hela sio nani, kila mtu anayo. Yaani kielewa nani unaweza ukawa umenielewa. Sawa? Sio kila mtu anayo.
Nimekuelewa.
Hela ni ngumu. Sasa unapomwambia mtu aweke miundombinu awekeze, yani Mo ni mtu wa kushindwa kujenga uwanja Bunju. Anawekezaje kiwepesi wepesi? Wewe unaweza kuweka hela yako sehemu nani?
Inakuwa ngumu sana.
Uielewe. Wewe unaweza kwenda kumfanyia mahojiano mtu anatukana mwanzo mwisho kwenye media yako.
Haiwezi.
Sasa Mo inawezekanaje? Pia ni binadamu, aweke tu hela, achukue fungu aliweke tu. Umeelewa?
Awekeze tu.
Sio rahisi. Uliangalia mechi ya fainali baada ya kuisha, uliona alichokiposti naibu waziri wa michezo? Fainali ya Simba ile Zanzibar.
Nilikiona.
Ulikiona eh? Yaani yale ndo maumivu alivyoyapitia yeye naibu waziri. Ndo maumivu ambayo wapenda mpira sisi tunayapitia.
Yale aliyopitia siku moja.
Aliyoyapitia pale baada ya kuona lile tukio. Maana alikuwa na matarajio na kila kitu. Sawa eh? Ukiondoa unazi wake, jinsi ambavyo amepambana. Sijui unanipata eh?
Upata vizuri hapo akili.
Naibu waziri amepambana kwa kiasi kikubwa sana yani. Kwanza fainali ichezwe hapa. Kwa nafasi yake kama naibu waziri wa michezo mwenye dhamana, bila shaka alikuwa na haki zote za kufanya hivyo. Sawa? Lakini baada ya kupambana na kushindikana hapa, ameamini Zanzibar pia ni nyumbani. Akatuhamasisha, akatujenga kihali naibu waziri na tukaenda.
Zanzibar.
Kwa kifupi, serikali ilitupa ushirikiano wote, tukaenda Zanzibar. Yeye kama mwakilishi wa serikali Kwenye ile fainali moja tu. Sawa? Ameacha shughuli nyingi akahudhuria pale. Ukichanganya kadi nyekundu, ukichukua na goli lililokataliwa ikaambiwa offside na maamuzi ya refari, naibu waziri kutoka pale, andiko lake la kwanza umeliona?
Nimeliona andiko lake la kwanza, alikuwa anajiuliza sana. Nimeandika mara nyingi sana na
Nikafuta. Sijui umenielewa? Sasa yale maumivu yeye kayapata kwa muda mfupi. Ndio maana sisi tunayapata kwenye mechi nyingi.
Maumivu kama yale.
Sijui unanipata? Kwenye mechi nyingi, kwa sababu sisi mpira ndio kipaumbele chetu, ndio starehe yetu. Sawa? Ukitoka kwenye mazongo yako yote, umekosa ada ya mtoto wako, sijui nini, mawazo kibao, ukikaa unaiangalia Simba yako hivi, unasahau vile vitu kwa muda mfupi.
Una refresh.
Sijui unanipata?
Kupata.
Sasa inakuja sintofahamu ya hovyo kabisa, inakuondoa kabisa, yani tena inakutoa.
Wakili, mashabiki wengi wa Simba wanasema kwenye nchi hii wenyewe wanaonewa sana. Mashabiki wengi wa Simba na kwenye peji mbalimbali za mashabiki wa Simba na hata kwenye magrupu yao wanadiscuss kuwa kwenye nchi hii wenyewe ni kana kwamba ni mbuzi wa kafara, wanaonewa sana. Hii kauli wakili, unaungana hii kauli?
Na wanasema nani anapendelewa? Na wakati wanasema anaonewa sana Simba. Na pia wanasema nani anapendelewa sana?
Mpinzani wenu wa karibu.
Nani?
Si mpinzani wenu wa karibu?
Azam FC.
Wakili, mpinzani wenu wa karibu ni Azam.
Mtaje bwana. Mbona umesema Simba mnaonewa sana?
Wanasema Simba nyie mnaonewa sana.
Anaonewa sana. Na wanasema nani anapendelewa?
Upande wa pili watoto wa Jangwani.
Yanga. Usiwe mwoga. Sawa? Wewe kwenye kupima kwako unaona kuna uongo au kuna ukweli kwenye hilo?
Sina majibu.
Huna majibu.